Jesus. Kuna mtu amepata First Kings chapter number 17 as from verse number 12.
Praise the name of the living God.
Amen.
The Bible says in the book of First King and chapter 17 and reading from verse 12, and he said, As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but an handful of meal in the barrel, a little oil in a cruse.
Yes.
And behold, I'm gathering two sticks, that I may go in and dress it for me and my son, that we may eat and die. Verse 13, the Bible reads, And Elijah said unto her, Fear not, go and do as thou hast said, but make thereof a little cake first. Bring it unto me, and after make for thee and thy son.
Amen.
Verse 14, the Bible reads, For thus saith the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not be wasted, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth.
Achia tu hapo mwanzo. Baba, hili ni neno lako umetuma kwa ajili yetu. Zungumza na moyo wetu, zungumza na akili yetu, zungumza na nafsi yetu, uhai wetu Bwana, siku hii ya leo katika ibada hii, neno hili likawe jibu ndani ya maisha yetu. Kwa jina lako Bwana tunaomba, na mtu aseme amen. Tunaomba na mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a great day that the Lord has done. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu yenu ambao mmefika hapa siku ya leo. Ya kwanza nataka nishukuru wazazi wetu, mama yetu pamoja na Apostle kwa nafasi hii ambayo ameturuhusu tukakusanyike chini ya neema hii ambalo lilitokana na maono yao. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, nataka nishukuru Mungu kwa sababu yenu ambao mmekusanyika pamoja nami ili tukasikie kwamba Bwana anasema nini juu ya maisha yetu. Haleluya. Naomba siku hii ya leo Bwana nipe neema tukafundishane na mtu habari kumuhusu Kristo, habari kuhusu kumtumikia Mungu. Praise be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to Jesus.
Amen.
Nataka tufundishane leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo ambalo limekuja ndani ya moyo wangu wiki hii tukiwa kwenye ibada hapa on Wednesday. Tukiwa hapa on Wednesday tuliongea juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to Jesus.
Amen.
Tulipoongea juu ya imani, tuligundua kwamba imani ni chombo ambayo inamsaidia mtu kuvuka shida ama changamoto ama vitu ambazo ni vikwazo ndani ya maisha yake. Praise be to Jesus.
Amen.
Unajua, na tukasema kwamba mtu anapookoka anaambiwa njoo kwa Yesu, maana utakapoamini utakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise be to Jesus. Tukaongea tukapata kwamba imani ni chombo ambacho mtu anaweza akauvaa. Anapoivaa imani haiondoi tatizo ama shida ambazo uko nazo. Imani inakusaidia kutembea juu ya hali ambayo inakutesa. Praise be to Jesus.
Amen.
You know, some of us tunasemanga tuliokoka, wakati tuliokoka ndio tulijikuta kwenye shida, ndio tulijikuta kwenye shida ambazo haziishi. Nikasema hapa, I thank God kwa wale walikuwa hapa pengine walielewa.
Nikasema kwamba uokovu, mtu huokoka. Unapookoka, adui anaangalia vitu ambazo uokovu wako utaleta. Praise be to Jesus. Kabla mtu aokoke, kuna vitu vilikuwa mbele yako, lakini shetani hakupata shida kwa sababu alijua kwamba haujielewi, hakuna vile ama namna unaweza ukafika kwa vitu ambazo unavitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu njia imepatikana, anainuka akisema kwamba imani ambayo huyu mtu amebeba ina uwezekano ya kuniondoa mamlakani ili akafike kwa vitu ambazo sikutaka azifikie. Hallelujah. Praise be to Jesus. When we read in the book, and we read in the book of Matthew chapter number 14, as from verse number 22. Praise be to Jesus. The Bible says, and after the disciples kuondoka, wakamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, nendeni nami nitawafuata. Akaambia umati kwamba waondoke, maana muda umekwisha. Praise be to Jesus. And it was in the evening. The Bible says that and Jesus went to pray. Yesu anapoenda kuomba, umati unarudi manyumbani na wanafunzi wanavuka ng'ambo ya pili ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says as they were going, walipokuwa wakisafiri, Biblia inasema mawimbi yakaja, dhuluba yakawa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. After getting the word of God, baada ya kupata mafundisho, wakaambiwa kwamba watembee waende wenyewe. Yesu alijua kwamba anapoenda na hawa watu kuna vitu hawataelewa wenyewe. Na ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo mtumishi amesema hapa. Ilikuwa moja kati ya zile verses nilikuwa nataka kusoma. Akasema kwamba wana wa manabii wakajua mbele ya Elisha kwamba mtumishi wako anachukuliwa. Kuna watu hawawezi wakaenda na sisi kwa sababu wakienda na sisi tutawazoea. Wana wa manabii walizoea Eliya, ndio maana hata walipojua kwamba Eliya anaenda hawakupata shida kwa sababu ya mazoea. Praise be to Jesus. Yesu akamwambia nendeni, nitakuja. Because he knows in the middle of the sea there is, kuna mawimbi, kuna dhuluba, kuna vitu ambazo ni za kutisha. Haleluya. Leo hii kwa sababu ninaweza nikatabiri hapa nikasema naamini Mungu mwaka huu kabla kuisha naweza nikafanya mambo fulani na mambo fulani yakafanyika. Lakini kwa mtu wa mbali ataisikia na atamani aje aipokee. Wakati wewe ambao tuko na wewe hapa tumezoeana hauipokei. Praise be to Jesus. Wana wa manabii, they had an access to Elijah. Elijah, praise be to Jesus. Walikuwa na access. Walikuwa na uwezo wa kukaa na Eliya na kuongea na yeye. Walikuwa na uwezo wa kusali pamoja na yeye. Walikuwa na uwezo wa kusikia maombi ambayo Eliya anaomba. Pengine wakasikia Eliya akisema, utakaponinyakua leo Bwana, kumbuka watumishi wako ambao wako chini yangu. So kwa sababu wakasikia, wakaona ni kama Elisha hakusikia ile ombi huyo mtumishi alikuwa anaomba. Akasema nenda. Wakasema twende tukamwambie kwamba mtumishi wake anafanya nini? Anaondoka. Yesu anapowaacha waende, hawa wanafunzi wanaondoka, wanaanza safari, wanatembea pole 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 pole. Wanapoingia katikati ya bahari, Biblia inasema kwamba mawimbi yakatokea, dhuluba yakatokea. Kwa njia nyingine, baada ya mtu kuokoka, baada ya kumkiri Yesu Kristo, baada ya kubeba ile imani ambayo uliambiwa kwamba uyabebe sasa, ndiyo majaribu yanaanza kutokea physically. Praise be to Jesus. When you are in flesh, hata majaribu itakapotokea hautaona kama ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona kama ni jambo la kawaida tu. Ukiwa kwenye mili, hata wakati vita inasimama, wewe unapigana tu, unasema wacha tumalizane na yaishe. But when you are in spirit, unajua kwamba hii kitu ambacho kimetokea mbele yangu ina kitu.
Sio la kawaida. Praise be to Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi akasema kwamba unajua kwa Eliya, yeye kwake alikuwa anawatazama tu hawa watu. Pengine aliwapenda wote, pengine alishiriki nao wote, lakini alichokuwa nacho haikuwa kitu ya kuachia mtu yeyote, bora umemwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanamwambia your master has been taken away. Akasema nini? Najua, nyamaza. Hawa watu wanapovuka juu ya bahari, dhuluba na mawimbi inatokea, wanaanza kutetemeka, wanaanza kufadhaika. Then cha ajabu kinachofanyika, Yesu anatokea mbele. Praise be to Jesus. Ukisoma kwa Good News inasema ikikaribia asubuhi, ikikaribia kukucha, Biblia inasema wakamwona Yesu akitoka mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwona huyu mtu ambaye tulimwacha nyuma. Hakuna gari, hakuna mashua ambayo imetuvuka. Hakuna mbinu yeyote mashua inaweza ikakimbia ili huyu mtu akatokee mbele yetu. Lakini Biblia inasema nini? Walipomwona Yesu wakashangaa. Wengine wakapiga nduru na wakasema, Peter akasema nini? Kama wewe ni mwana wa Mungu, call me to come. Bwana Yesu asifiwe sana. Call me to do what? To come. Biblia inasema kwamba na Yesu akamwambia nini? Njoo. Dhuluba haikusimamishwa. Nataka unipate hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawimbi haikutulia. Kwa njia nyingine, wakati Yesu alikuita, shida zako hazikutulia. Wakati Yesu alikwambia njoo mwanangu kaponye, ile magonjwa bado ulikuja nayo, haikukaa tu. Kwa sababu gani? Yesu alitakaje? Uje mpaka ufike kwangu. Unapofika kwangu, ninapokukumbatia, ile changamoto inatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza Yesu akiwa na wanafunzi wake ndani ya mashua, Biblia inasema ilipokuwa mawimbi, kulipokuja na mawimbi, alisimama na akainua mikono na bahari yakafanya nini? Yakatulia. Lakini kwa njia hii sasa hayuko pamoja na wao, yuko peke yake. Akamwambia Peter njoo. Biblia inasema Peter akaja. Peter akatembea. Anapotembea mawimbi bado ipo. Anapotembea dhuluba bado ipo. Lakini aliposhtuka, yani kudoubt kwa Kiswahili ni nini? Kukuwa na wasiwasi, akazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuzami kwa sababu ya shida zetu. Mungu si kwamba hawezi kutatua shida ambazo tuko nazo, si kwamba hawezi kufanya shida ambazo tunazipitia, lakini anapotuita tuje kwake, tunakuja. Tunapokaribia kufika tunashtuka, tunazama. Maana unapokaribia kufika kwa uponyaji, ndio mtu anakuja na kuambia sasa kuna mali mafuta inapakwa. Praise be to Jesus. Unapokaribia kufika kwa ushuhuda yako, ndio mtu anakuja na kuambia huyo hapo mali upo toka Bwana. Kuja, kuja nikuoneshe mali kuna Mungu yuko. Praise be to Jesus. Elisha was almost reaching his destination. Alafu anamwambia unajua master wako anaenda. To their mind walikuwa wanataka kwamba Elisha ajiondoe, aanze safari yake. Praise be to Jesus. Hallelujah. Ange doubt kidogo, hangepatana na Elisha tena, Elia tena siku nyingine. Hallelujah. God does not concern, yani kilicho kwa mfuko yako sio kwamba kile Mungu anataka. Na hilo ndio neno ambalo tumelisoma hapa, ambalo nataka nilizungumzie. Hii ninapitia tu ile ambalo tulisema. Mungu haijali na changamoto na vitu ambazo ziko kwako. Hizo hazimsumbui because he has authority over them. Bwana Yesu asifiwe sana. He has an authority. He has a power to command it. But it is only upon you to go without doubting. Tuliombewa wengi, lakini mimi peke yangu ndio nikapona.
Shida wengi, lakini mimi ndio nikaondoka. Tuliombewa wengi, tuliokoka wengi, lakini mimi ndio nimebaki nimesimama. Kwa sababu gani? I never doubted the prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes tunaanguka tunapokaribia kufika to our destiny. We have been praying every day, God give us good life. God give us good health. God do this, do that for us. And when we come close to it, when the angel come, anapata kwamba wewe huyuko huko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja kujibu swali, anapata umeshapaka mafuta. Anapokuja kujibu, anapata ushaweka rozari. Praise be to Jesus. Anapokuja kujibu, anapata ushaweka ile mifupa ya nguruwe kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuta kuna nafasi yake, anaondoka. Unajua cha ajabu, Yesu Mungu si kama mzazi. Mzazi ukianguka atakutia moyo, anakwambia hata kama ulianguka kesho utafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is different with how God works with us. We are his children, but when we fall down, hatubembelezi. Yesu anamwambia wewe mwenye imani ndogo, bali anamwambia Peter, umejaribu. Kama umetembea kutoka pale mpaka hapa, you have tried. Bwana Yesu asifiwe sana. To him there is nothing like trying. You have to do it because you have the authority, you have the power to do it. So if you fail, ni wewe umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa naanza huduma hii, wakati mwingi nilikuwa ninamlilia na mama nasema, ai, mimi ikifika upande wa kutoa, nashindwanga hapa ama kuhubiri about giving ama doing what. And I see God is commanding me to preach this because sometimes you are, yani unafaa kubarikiwa na mimi ambaye nimesimama kuhubiri, ninapewa neno la kuhubiri about giving and I'm not giving you that word. Hallelujah. Praise be to Jesus. Because if I look at your situation, naona like huwezi ukafanya. Nasema kwamba kanisa hii tunafaa kutoa kila mtu 2,000 2,000 tufanye jambo fulani. Then we look all around, we select people with our eyes. Bwana Yesu asifiwe sana. We say that you Pastor Dan baki, nani anaweza toa 2,000? Apostle baki, Lilian baki, then others tunasema kwamba tukutane Jumapili ama tukutane on Wednesday. That is not how that God does not work that way. Everyone can do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the Bible says this woman, huyu mwanamke ambaye Elia anaenda kwake, anamwambia kwamba nitengenezee nile, anasema nimebaki na kidogo tu yangu na mtoto wangu. Praise be to Jesus. God knows that he has that little, but that little that you have is what God needs to see what he can do better than what you have. What he can do is better than what you think of yourself that you can do. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we say that we want to build our church, lakini na tunataka watu fulani ama mtu ambaye ako na level fulani, unafungia, kuna wale ambao unawafungia. Because God does not need what is in your pocket. God needs what comes out of your heart. You might not have it physically, but when he looks at your heart, he says, this man, if I could have blessed him before, angepeana. So that heart that you have will make him open the doors and ways for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You know, sometimes we always pray for people that I pray for you so that you can be blessed, and you cannot be blessed because you have not done what is necessary. Ninakutia moyo. That is just a way of kukutia moyo, but it will not come to happen until you do what you have to do. The woman could have told Elijah that I only have this little oil for me and my child. Na Elijah aondoke, hangebarikiwa. Praise be to Jesus. Hallelujah. Sijui kama unanipata. Biblia inasema kwamba Yesu akaenda akakaa kando ya sanduku la agano. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanavyotoa. Akaona wengine wametoa 10,000, wengine wametoa 20, wengine wametoa 30,000. Lakini kukakuja mama moja ambaye alikuwa amebeba peni tatu, shilingi 3. Praise be to God. This is the only thing that this woman had. Akachukua akakuja akaweka. Alafu Yesu anasema, anakuja anasema, angalieni kati yenu nyinyi wote ambao mmetoa, huyu ndiye ambaye ametoa kilicho kikubwa mbele za Mungu. Praise be to Jesus. Hallelujah. And that is the reason the Bible says that na walio chini waseme juu, because it does not allow anybody to be down. If you know him, you have to be up.
Amen.
Praise be to Jesus. If you know God, you have to be on top. Refuse to be down. And if you come down, and that's why he's telling you, even that little that you have, I will take it and bless another person. Because you don't deserve even having that little. Bwana Yesu asifiwe sana. Things of God, but yani Biblia ni tamu sana unapoisoma na ienjoy. Vitu vya mbingu vinachukuliwa na watu wenye ujasiri. Hata kama sina, nasema mimi niko nayo, wewe ndio unaona sina. I have it. Ujasiri unatoka wapi? Kwa mtu ambaye, yani kwa mtu ambaye aamini. Haleluya. Kuna jamaa pale tunafanya naye kazi. Alikuwa ananiambia mimi I always pay my rent wakati tuko na landlord wangu kwa club. Atanirudishia pesa yangu apende asipende. Because tutaenda naye nimbaie mbili za kwanza. Akunywe alafu nimlipe rent. Hapo hapo. Nita end up kama 7,000 yangu ambaye nimempea amenirudishia 3,000. Praise be to Jesus. Because he has money, atakuwa anasema kwamba mpatie, mpatie, mpatie. You have paid but haujalipa full. Umelipa nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akikuja kudaiwa anakuambia tulimalizana huko. Anasema siku moja mama yao jamaa akakuja kwa akamwambia wewe unalipanga rent lini? I've never seen you paying rent. Akamwambia ask your husband. Kama niko na deni. In fact, anasema bibi yake alipoenda hiyo siku akapigwa hata kofi. Mbona nauliza huyu mtu rent? Mimi mbona simdai? He has been paying. Praise be to Jesus.
Amen.
If those drunken people wanaweza wakakunywa mpaka iishe yote na bado kesho anaamka anarudi pale pale. What about you who knows God? That is the giver. That is the provider. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Many Christians we do complain that unajua hii 2,000 yenye wamesema I have only 1,000 na naona tarehe imefika kwa kona ni tarehe 28. Nikitoa hii 1,000 itakuwa vigumu kesho kupata tena ingine nijazilie nilipe rent because of my job, because of my situation. Look at this. Hata kama watu hawakukuwa wa kumlisha Eliya, Mungu alimlazimisha ndege aenda amfanyie alichofaa kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you put your trust in God, if you abide in this man, if you come close to him without doubting, you will break mountains. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanasema kwamba vitu za hey, mimi niko na pesa siwezi. And even this church, and naomba Mungu sana tusamehe because we have done it. Not once, not twice. Bwana Yesu asifiwe sana. You call some people kwamba kujeni, kujeni tubaki kidogo, kuna mambo tunataka kuweka sawa. Call everybody because we are both equal. If he gives his heart, if he does not have that money, God will bring somebody with the money to fulfill what his heart was thinking to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofunga, tunaposema kwamba sisi tunataka tu watu na 5,000 5,000, watu na 10,000 10,000. Kuna mtu moyo wake inaona zaidi ya 10,000. But because his heart is willing to do it, if you give him a space, he will bring that man aliye na uwezo wa kufanya kile moyo wake ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes these churches ambazo naona hizi, unaona mtu ako na vyombo ambazo ni vikubwa sana, Unafikiria kwamba zilinunuliwa na kanisa, kumbe hata sio kanisa. Kuna mwanasiasa alikuja tu akaingia pale akaabudu siku moja akasema naenda kuwaletea vyombo. Hakujagi kanisa kusali. But because of somebody's heart ambaye hana uwezo wa pesa, alikuwa anaomba pale nyuma, anasema kanisa yetu hii, Mungu akinibariki na milioni 5, I will go and buy those instruments. Because of that heart, God is going to fulfill it. And that's why the Bible says we are all equal before God. Hallelujah. Some of us, you don't see us coming here to pray. But when we sit back there, if somebody can open my heart for you, utapata tu yani mimi niko tu kwenye maombi ninaomba tu. And one of my friend aliniambia juzi, akaniambia bwana wewe pikipiki yako hata ukiwa nyuma yangu nitajua tu ni wewe unakuja. Because kuna hiyo pikipiki yangu kuna wimbo mbili ambazo ni ngumu sana tukutane kama hivi. Nikikupita kama hivi nikirudi utasikia naimba. Praise be to God. Akaniambia wewe nitakujua. Maybe niko kwa kazi siwezi nikakaa nikisema Mungu kumbuka, Mungu fanya. Lakini kwenye wimbo ule ambao ninasikia moyo wangu naomba. Praise be to Jesus. Hallelujah. Kataa kusema kwamba mimi sina uwezo wa kufanya. Kataa kukaa kwenye maisha ambayo unasema kwamba wewe mimi nataka nikasaidiwe tu kila siku. Kataa kuishi kwenye maisha kulala, yani kukaa kudepend on other people, because one day they will no longer be there and you will need help. Who will help you? At that time you will need them and they are not there. Praise be to Jesus. Let us learn from politicians now. Look at what happened to Ol Kalou. They ate money, wakachukua magasi wakapika nazo, wakachukua chochote walipewa walichukua. But when he needs the most, they ran away. That is a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwambia shida zako atabeba, atalia na wewe. Lakini kumbuka, suluhisho sio kulia pamoja. Suluhisho ni jambo ambalo nataka lifanyike likafanyike. Haleluya. Sasa hii watu wa baba wanasema we are politically orphans because they always depend on when baba comes anasema, shika kijana mkono, huyu ndiye anatosha, and they pass. Leo hii hakuna mtu wa kushika mtu mkono wa kusema kwamba nimemleta huyu. It is upon you to work so that they can choose you back to the office. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise be to Jesus. Na kuna wale hamtafikiria kwamba watachaguliwa, but Mungu atafanya tu miujiza kidogo, wale watachanganyikiwa kidogo, na mtu anakuja na pita. Walisema last time election ya last time, sijui wakina Toto, sijui wakina nani, wakina Salasya. Wale ni watu walipata neema ya kupita katikati ya watu. Wakati mandovu makubwa wanapigana wanagawa huko, yeye anakuja na zake kidogo, anapita, anasimama mbele yenu. Praise be to Jesus. Kuna watu hata wewe utashangaa, kwani imekuwaje? Imekuwaje? Wewe ndio umebarikiwa, lakini bado hujui hata wewe mwenyewe umebarikiwaje. Praise be to God. Kuna vitu ulikuwa unasema, pengine ulikuwa unasema utotoni mwako na bado zimefichwa tu, until it will come to pass, ndio utakumbuka. Na mimi nilikuwa naombanga Mungu siku moja nijengee, hata kama ni baba yangu ama mama yangu, nyumba ambayo inakaa hivi, and I have done it. Glory back to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakuja kwa kina mtu kwamba tunaenda matanga tu. Haleluya. Apostle, hatutakuja kuenda tu kwamba tunakuja matanga. Tutakuwa tunakuja kusherekea what the Lord has done. Na anaifanya wakati alipokuja kuifanya alikupata around. Maybe if you could not be around wakati ulikuja kufunuliwa ajali ambayo inaenda kutokea mbele, angeenda pamoja na wale walienda. But because you were in the position, hangeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes unapatanga unabii zingine mpaka unashindwa hii nitaambia mtu aje. Mpaka inabidi umuombee. Badala ya kumwambia unamuombea tu. Because hujui unaenda kuanzia huu mtu hii kitu na hii ndoto na yani hii maono hii unabii unaenda kumwanzia aje. Inabidi uombe tu. Mungu akusikie tu afanye.
Azuie tu. Isikae vile umeiona. Praise be to Jesus. Kanisa ya leo tunakwama mahali pamoja. Wengine wanakuja wanaenda na baraka kwa sababu tunapojiangalia tunaona kwamba hatuwezi. Hatuwezi toa, hatuwezi jenga, hatuwezi nunua, hatuwezi fanya nini. Praise be to Jesus. It is possible if you trust God in it. It is very easy if you trust God in this. Elia hakurudi kwa Mungu kumwambia mwenye umenituma kwake ameniambia kutuna mafuta kidogo. Ilikuwa ngumu, lakini akasema hata kama ni ngumu, ni Mungu amesema, mimi ni nani nikatae? Akasema kwamba niandalie kwanza nile, nitengenezee kwanza nile. Which means for God to do what you want him to do for you, you must prepare a space, an environment for him ya kufanyia kazi. Haleluya. Mtu atasema kwani Mungu tunafaa kumcreatea space inakaaje? You must do something that makes accountable. Yaani kitu ambacho kinaweza kikahesabika mbele zake. Look at this. Watu ambao tunataka baraka, watu ambao tunataka tubarikiwe na Mungu. When we read from Genesis to Revelation, everything that was added on top of what you have was through giving. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim, he is waiting upon the Lord to give him a son. When his wife Sarah, aged 99, ni menopause, ama inaitwa nini? Ya mwanamke ndio menopause. Ni menopause. Bwana Yesu asifiwe sana. He cannot deliver again. The Bible says Mungu akambariki Isaka. Isaka ambaye amepewa dakika ya mwisho ndiye Mungu anataka. The last thing that you have is what God needs. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda Mungu anamwambia sasa nimeona moyo wako, nitakubariki. Praise be to Jesus. Hallelujah. Mungu angalie kile kitu ambacho uko nacho leo ndiye akubariki. He is looking at what you are giving through your heart. Yaani Mungu anajua mimi nikapata milioni 2 leo, ile fungu la 10 lazima nitoe, hiyo ni ya kwanza. Ile speaker ambayo naona inasumbua pale lazima nitengeneze. Ile kanisa pale naona wanasumbuka na rent, naweza nikatafuta 500,000 tubandike yule landlord, alafu tuseme like hiyo ingine baadaye. When you reach at that stage, no matter how people looks at you, he will do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenibariki. Mimi upande wangu Mungu amenibariki. Hata kama muone me, I see that the Lord has blessed me. Bwana Yesu asifiwe sana. Because there are certain things that I used to pray for and they were not happening. Yani hazikuwa zinafanyika kabisa. But today I don't pray for them. But Lord, just give them, bring them on my way. Praise be to Jesus. You can ask even my sister here. Muulize. Kuna wakati mpaka wanauliza, kwani wewe Dani usavingi pesa? I'm trying to save. But inaponyoka tu. Inaponyoka tu. Mpaka unashindwa, what is happening? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu ananipigia simu wakati mwingine, kuna siku amenipigia simu akauliza, nikamwambia bwana mimi niko tu hivi. Ananiambia bwana, mpaka ikabidi aniambie oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananiambia unafaa kuoa sasa. Nikaanza kukua serious. Alafu nikamwambia Mama Zawadi, mimi nataka mke, sitaki girlfriend. Akakasirika. Kuna siku nikampeleka mbio mpaka akakula line yangu. Akatafuna, akatafuna, akaniambia chukua simu yako. Praise be to Jesus. Alitafuna na akaenda. Na Mungu ni nani? Usiku mzima hakulala. Kapata mtoto wenyewe asubuhi, machozi, macho ni red kama hii kitu si red. It was red. And the Lord did it. Praise be to Jesus. Why do I say this? The Bible says in the book of Genesis, and after After God bringing Adam and Eve together, he blesses them. Hakuwahi mbariki Adam alone. Alimtupa kwenye shamba. Mungu akaona huyu jamaa anaboeka, akamletea Hawa. Baada ya kumletea Hawa, akafanya nini? Akawabariki. So there are blessings that I will not pray for them, but because we are together blessed, they will just come. They will just overflow. They will just rain because it is a command. After bringing them together, I bless them. You will not see those blessings wakati tu kutakuwa na mangumi na mateke. But when the peace reigns, you will be seeing things are changing. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu zinabadilika. God does not look the standard wa mahali ambao watu wamekuweka. Unajua shida ya Wakristo wengi, tunataka wafalme wakuje kwenye shida zetu, tukae nao kwenye shida zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasema mimi siwezi, wacha Uhuru ama Ruto akuja ni akae na mimi kwa hii shida yangu. He will never sit there with you. He is waiting for you there to go. Biblia inaposema kwamba atawaketisha na wafalme, wafalme hawatakuja mahali ulipo. You will go where they are. Bwana Yesu asifiwe sana. Mephibosheth hakuenda kukula naye huko kwa nyanya yake mfalme. Aliamurisha atolewe huko, aletwe mahali yupo. Haleluya. Unapokaa kwenye ile roho ya sisi ni wamasikini hapa, wacha tuishi hapa. The spirit, roho ya utajiri haitakuja kwa ile sehemu ambayo umekaa ya umasikini. Itakuja wakati utapiga hatua kwenda mahali ilipo. Ndio maana Apostle alisema hapa, kama wewe ni msichana hujaoleka, vaa vizuri, nenda mahali watajiri wako, utakaa nao huko. They will never come kunywa Kayole, chai Kayole. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatawahi kuja kunywa chai Kayole. Ati George Ruto amekuja kunywa chai Kayole. Not unless ni mwanasiasa anataka chaguliwe na watu wa Kayole. Na baada ya kuchaguliwa atarudi huko. Hatawahi kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't dream that God will come and sit comfortable with you. Hapo mahali uko kwa hiyo shida yako. Toka kwanza kwa hiyo shida, upige hatua, alafu kutane naye mbele. Huyu mwanamke Eliya hakukaa naye kwa shida yake ya mafuta kidogo, alimwambia tengeneza nikule. Lazima utengeneze, usipotengeneza I will not give you what I was commanded to give you. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutoke mahali tulipo kwanza, then we meet the one with answers. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe umekaa tu mahali umekaa unasema mimi namuongojea Mungu hapa. Wakati mwingine nilikuwa nakosana mama Zari, naambia Bwana twende one bedroom, mimi sitaki single room. I'm telling bana, time inakaa. Time haikukuja, ilibidi tufuate time because the situation forces you to, yani ufuate sasa. Hallelujah. Hey, I'm waiting for the right time because the Bible says at the right time God will do it. Who told you the right time has not come? Who told you? Bwana Yesu asifiwe sana. Lile and the right time ilishakuja, ni vile wewe hujui. The moment Jesus Christ came, that was the beginning of the right time. Because you are not accounted to sit with those who are educated. But because he has come, you can sit with them. You are not good. And I thank God for Sami. Sami here, there is something is chasing. Kama mjagundua, mimi nimeigundua na nimeipokea hapa. Sami ashapokea kila kitu, lakini kuna kitu moja bado anaifuatilia. Kuongea kitu ambayo kila mtu anaelewa. Ndio maana wakati wa kusifu anakuja anachukua microphone. He wants to give out something that everybody can hear. Bwana Yesu asifiwe sana. Asharudisha kila kitu, lakini kile moja kimebaki akitapatikana kwa kiti ambayo amekaa. Ndio maana anakuja kuchukua microphone, anakaa hapa, anatoka hapa, anakuja hapa. Praise be to Jesus. Wakati nimekwambia mbadilishie mic hivi, hiyo kitu kanigonga hapa, kaniambia that man there. Kuna kitu anatafuta. Anatafuta kuelewana na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaeleweka ukikaa kati ya watu ambao wanaona wanajielewa.
Mpaka kile unatafuta kionekane, ndio waseme kumbe ndiye alikuwa anatafuta. Praise be to Jesus. Hallelujah. Haijalishi kwamba mko watu wangapi ama mnataka nini ama uwezo wako ni wa kiasi gani. Kile ambacho kinajalisha ni kile ambacho kiko kwa roho yako. Ndio maana imani yako ikiwa mkubwa unaweza ukafanya vitu vikubwa. Nikaomba saa hii mtu apone na akafa. Si kwamba Mungu hajasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaomba kwamba ubarikiwe na usije ukabarikiwa, si kwamba Mungu hajasikia. Kuna kile ambacho mtu binafsi anafaa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiambia wanafunzi kwamba nendeni mbele, alijua dhoruba liko. Nikasema kwamba even the Red Sea, si kwamba maji ilienda, maji ilikuwepo. Kama haikuwepo basi Wafilisti wangevuka. Lakini imani ambao wale walikuwa nao, maji hata kama ipo hawataona kama ni maji, watatembea na waende, because they are walking with authority. Hallelujah. Yaani hata kama kwenu shida iko, hautahesabika kwa shida kwa sababu una uwezo wa kutembea juu ya shida. Na kuna mtu hapa huwa anasema ananishinda kitu moja, sitamtaja jina. Wakati anapitianga hali ndio unapata, yani is very healthy. Hallelujah. Yaani wakati wewe mtu unaona na huyu rafiki yangu anapitia bwana, anakula bwana, na yeye ukimwangalia akai shida yake. Praise be to Jesus. Tutafika hapo lini? Yaani apostle umepigwa, umefinywa. And that time you're still smiling. Jesus is Lord. He is capable of changing things. Yaani mimi nikakosa pesa siku mbili, wakati mwingine kichwa naanza kuonanga inaharibika. Praise be to Jesus. And yet you find people smiling at their problems. Hawa watu wanajua Mungu wao. They know their God. And one day they will surprise you. They will surprise you. Praise be to Jesus. Si kwamba bahari ya Shamu maji ilitoweka ikaenda. Maji ilikuwa, lakini kwa sababu kuna watu walibeba imani ya Musa alipoambiwa kwamba liweke fimbo yako juu ya maji, likatawanyika, wakaanza kutembea. Wanapotembea, Musa anasema, Mungu wewe ndio umeniambia nilifanye hii. Kwa imani hiyo hawa watu wako nyuma yangu, mpaka wakavuka wote wakaenda. Biblia inasema Wamisri walipoingia wakafunikwa na maji. Kuna watu watajaribu kupita njia yako, zile ambazo walikuwa wanataka kufanya zinawarudia wao. Ndio maana kuna mtu alipanga kazi yako ifungwe, yake ikafungwa, kazi kuita mchawi. Alijaribu kupita njia ulipita, vitu zake zikazama. Ndio maana unaitwa mchawi. Ndio maana unaitwa wewe si unaitwa majina, because njia ambayo unapitia watu wengine wanashangaa iliendaje, ulifikafikaje mahali umefika. Hallelujah. Faith does not move shida ambazo ziko. Ati niko na imani kwa sahihi, baba yangu atarudi. Aliyekufa 1990 atarudi lini? Atarudi lini? He will never come. Hata nikuwe na imani 100% haizi akarudi. Yeye anaongoja siku. Haya, anataka pesa enda nunue soda, enda mama akupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna imani hata ujaze ndoo mzima, hata ujaze gorogoro mzima, pasipo na hekima, it will never help you. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why some of our churches, unajua kuna makanisa tuko nazo hapa ambazo ni za Kikristo tu bado, lakini anaamini hii Biblia unasoma haisomwi hivyo. Yaani yeye ndiye anaijua na uwezo ukamwambia. Yaani vile unaweza kaa na mtu wa kanisa nyingine na mfundishane neno na mpatane, atakwambia wewe no, mimi ndiyo ninaijua. Yaani umefungwa kwa imani moja, uwezo ukapanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. As a pastor uwezo kuja kuhubiri kama umevaa jeans. Unavaaje jeans ukienda kuhubiri? Jeans ni ya watu wa dunia. Hiyo suti umevaa imeshonwa na nani? Haleluya. Hatuwezi kuja kama umevaa shati, ni t-shirt kama Imechorwa Arsenal. Watu wa Arsenal wote ni watu wa abudu shetani. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni sehemu, ni njia ambayo inasaidia Mkristo kufika kwa nafasi ambayo Mungu amemwandalia yeye. The woman angekatalia kusema sina na sina, angebaki maskini. As Christians, as from today, kataa kukaa pale mahali unakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kukaa mahali unakaa. Sema, Bwana, ninajua hii ndoa yangu inaenda, lakini sitaondoka, niachie slay queen kwangu. Ati pastor, mimi naona tu niende. Unaenda wapi? Kuna wale walienda hivyo wanatamani kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pray. Tell God that this was not the man that I needed. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kuwa na kiburi ama kichwa ngumu kushinda Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama yupo basi ndiyo Paulo ambayo tunamngojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu ako na kiburi kama ile ya Sauli. Yaani yake ilikuwa juu. Yaani akisikia tu watu, yaani mtu, imagine mtu anaharibu tu fare yake, anasikia kuna wahubiri wako Busia, afike Busia haribu hiyo mkutano. Na sio kuharibu tu, kuua. Alafu dakika ya mwisho anakuja na unasikia Biblia inasema kwamba the apostle. God can change everything around. Usichoke unapokaribia. Ukiona moyo unaanza kuchoka, jua unakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia moyo unaanza kuchoka, unakaribia. Unaona imekauka zaidi, endelea kuchimba, endelea kuchimba, atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke anaangalia, yani anaangalia, anasema, Bwana, wewe najua wewe ni mtumishi wa Mungu, sawa, umetumwa na Mungu, lakini hii mafuta ambayo niko nayo, yani apostle unaniambia tunataka kulipa rent na niko na 500 tu, sijui supper na lunch, watu wangu wanaenda kula nini? I give you this 500. Never. Alafu yeye anasema, ah, acha tuitane kwa sababu we need this, tuitane.